Tumetoka kuwa na hii warsha ya siku mbili ambayo tumeifanya kwa kushirikiana na wenzetu wa UNCTAD, shirika la Umoja Mataifa la UNCTAD. Na katika warsha hii tumejadili mambo nyeti sana katika swala zima la uwekezaji na pia katika swala zima la viwanda, lakini tukizungumzia pia sekta zote za uzalishaji. Na lengo kuu la warsha ilikuwa ni kwamba kuona jinsi gani tunaweza tukaboresha sekta zetu zote za uzalishaji. Na tunapozungumzia uzalishaji sio tu viwandani, lakini pamoja na sekta za biashara na sekta zote zile ambazo ni za service. Kwa hiyo ni jinsi gani tunaweza tukaboresha tukawa na uzalishaji au tukaweza kuwa na productivity nzuri katika sekta zetu zote. Lakini pamoja na hiyo tumeweza kuangalia hali halisi iliyopo katika sekta zetu kwamba je, hali yetu ikoje, inaridhisha au bado kuna changamoto? Tumeona kuwa pamoja na kwamba tunaenda vizuri, lakini changamoto bado ni nyingi kiasi kwamba tunayo nafasi ya kuboresha hii hali tukaweza kuwa na uzalishaji ambao unaridhika, uzalishaji ambao unatija katika sekta zetu zote, ambazo katika majadiliano haya sasa tumeenda kuwa na majumuisho ambayo tunafanyia kazi katika kwanza katika kuboresha sera zetu, lakini pia katika kuweka yale mahusiano kati ya sekta binafsi na pia na serikali. Na haya yote yanaonekana kwamba yanawezekana na tunaendelea kuyafanyia kazi.
Katika mkutano huu ambao tulikuwa tunazungumzia masuala yanayohusu uzalishaji hasa kwenye sekta ya viwanda na changamoto na namna ambazo tunaweza tukaweza kuzipatia ufumbuzi, na tumepata uzoefu kutoka nchi mbalimbali kama ambavyo tumeweza kuona kumekuwa na nchi za Togo, Mauritius, Burkina Faso, Rwanda, South Africa, tumepata pia Singapore. Yote haya tunajaribu kuona ni jinsi gani nchi zingine zimeweza kupambana na changamoto ambazo zinazuia mabadiliko ya muundo wa kiuchumi, hususan maendeleo ya sekta ya viwanda. Na tumeona ile maeneo ambayo hata sisi kwa Tanzania tunaweza tukayachukua kuweza kuangalia, kuweza kuongeza zaidi ile kasi ya mabadiliko ya muundo wa uchumi wetu, hasa katika kuongeza thamani katika mazao tunayozalisha na bidhaa mbalimbali, katika kusukuma ushindani katika bidhaa tunazozalisha, kuingia katika minyororo ya thamani, na hasa kuwa na sera ambazo ni madhubuti na zinazo ambazo zinaunganisha sekta mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wenye tija na shindani, na kuweza kukuza uchumi wetu na kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania.
Mkutano huu umenipa fursa ya kuona ni jinsi gani nchi zetu hizi zinaweza kutengeneza mazingira mazuri katika kuongeza uzalishaji ili kuweza kuchangia katika kupunguza umaskini, lakini pia kusaidia katika maendeleo ya kiuchumi. Mimi hasa hasa ninapenda na ni muumini mkubwa sana wa fursa mbalimbali ambazo wanawake na makundi mengine maalum yanapata katika maendeleo. Kwa hiyo mkutano huu umenipa fursa ya kuona ni jinsi gani kuna tofauti katika ushirikishwaji wa wanawake na makundi mengine kama walemavu na wenye mahitaji maalum katika shughuli za kimaendeleo. Na bado kama nchi zetu za Kiafrika tunaona kwamba tuna changamoto kubwa ya kuweza kuwashirikisha makundi haya maalum katika kuweza kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa Tanzania kuna mikakati mbalimbali ambayo serikali inafanya na imeendelea kufanya kuhakikisha kwamba makundi haya maalum yanapata fursa, na pia ninatoa wito kwa mashirika pia ya isiyo ya kiserikali kuweza kuangalia hili swala la ushirikishwaji wa makundi maalum katika shughuli za maendeleo na kutengeneza mazingira ambayo ni rafiki kwa haya makundi kushiriki.
Tumeshukuru kuweza kushirikishwa kwenye warsha hii. Tunatoa shukrani za dhati kwa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kuweza kutuhusisha sisi kama watu wa sekta binafsi kuweza kushiriki kwenye kikao cha kikanda kama hichi ambacho kimeweza kutukutanisha na watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali na kujadili kwa kina kuhusu mikakati mbalimbali ya namna ya kuboresha sera za Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Wito wangu kwa serikali na kwa viwanda vingine ni kuendelea kushirikiana kama ambavyo tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa serikali, Kituo cha Uwekezaji cha Taifa, na ushirikishwaji huu utasaidia kuboresha sana mazingira. Lakini viwanda vingine tunawatia pia moyo au kuhamasisha waweze kushiriki kikamilifu, waweze kupata fursa za kutoa maoni yao na maboresho mbalimbali kama itakavyokuwa wanashirikishwa na Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara.
Tukiwa ni baadhi ya watu ambao wachache ambao tumealikwa hasa kutoka katika sekta binafsi. Tumeona michango tofauti kutoka kwenye nchi, washiriki kutoka West Africa, Burkina Faso, Togo, lakini kutoka Zimbabwe, Zambia, Tanzania, sisi wenyewe hapa na nchi nyingine nyingi mpaka Mauritius, kujaribu kuona ni kwa jinsi gani hizi nchi zetu zinaweza zikajikwamua katika kushirikisha sekta binafsi na sekta ya umma kufanya kazi pamoja, kujaribu kuangalia kujenga zile uwezo wa kuzalisha, uwezo zalishi katika kujenga uchumi imara, uchumi madhubuti. Hakuna mtu mmoja anaweza kufanya haya yote. Sio serikali peke yake hawataweza kufanya, sekta binafsi wenyewe pia hawawezi kufanya katika kusukuma swala zima la uchumi. Kwa hiyo hawa wawili wanatakiwa wakae pamoja sasa. Ni mambo mengine tumeangalia hapa, tumeona changamoto ni nini zilizopo zinazofanya uchumi unasuasua katika hizi nchi, lakini fursa, hizi nchi zina fursa gani? Na fursa ziko nyingi. Ni namna gani sasa ya kutumia hizi fursa kuweza kujenga uchumi madhubuti, uchumi imara ambao unahitaji kwenda mbele kwa kasi, hasa katika kipindi hiki ambacho tunaona kwamba kuna changamoto za nchi wazalishaji kama Asia kule, biashara zinayumba, lakini namna gani sasa uzalishaji uwe katika nchi zetu za Afrika? Tuache kutegemea bidhaa za kutoka Asia na kwingineko. Tukijitosheleza sisi kwa chakula, tukajitosheleza katika mahitaji yetu ya muhimu kwa wananchi wetu kama nchi za Kiafrika. Kama sisi Tanzania hatuna, basi Zambia watakuwa wanacho. Kama Zambia hakuna, atakuja Tanzania, ataenda nchi nyingine jirani. Tunashirikiana, tunafanya zile tunaita cross border business.